Karibuni katika kipindi chetu cha MaishaYaUghaibuni, bado tukiwa na ndugu yetu Bwana Tyrese, tunazidi kumwaga moto na wadau wengi wanasema bwana Tyrese mwaga moto, funguka bwana, watu wana hujafunguka bado.
Yeah.
Kuna wengine wanasema bwana kama Tyrese anatupiga kamba hivi bwana. Mbona stori za Tyrese kama anaongeza chumvi na anaongeza sukari?
Inabidi nifunguke. Hakuna chumvi, hakuna chumvi. Zama za ukweli hizi, inabidi mtu umchane live watu waweze kuelewa.
Sawa. Kwa hiyo karibuni katika kipindi chetu cha MaishaYaUghaibuni ambacho tunarusha kwenye YouTube na pia tunarusha kwenye TikTok pia, ambao kwenye TikTok jina ni lile la Bab Seif na pia kwenye YouTube tunatumia jina la Bab Seif pia.
Hakuna
Na pia tungependa kuwakumbusha wadau wetu ambao mnatufuatilia vipindi vyetu vya MaishaYaUghaibuni kuweza kutusupport, kuweza kutuchangia, kutuweza kutupa sponsor kutokana na kipindi chetu cha MaishaYaUghaibuni. Iwe ni mtu yote, basi tunaomba utuchangie chochote kitu ili mradi tuweze kufanikisha katika jambo letu la kipindi chetu cha MaishaYaUghaibuni, kwa sababu sisi kipindi chetu bado tunahitaji sponsor na bado kipindi ni kichanga. Kwa hiyo tunahitaji sana support zenu nyie wadau wakubwa ambao mnasikiza stori zetu za MaishaYaUghaibuni ili kuweza kufanikisha jambo letu sisi la kipindi chetu cha MaishaYaUghaibuni, kama vile kumsaidia ndugu yetu Bwana Tyrese na vitu vingine, kununua vifaa vya tunahitaji kamera, tunahitaji taa, tunahitaji mic nzuri, tunahitaji pia hard disk kwa ajili ya kuhifadhi vitu vyetu ambavyo tukimaliza kurekodi. Kwa hiyo tunahitaji vitu vingi ambavyo tuweza kufanikisha jambo moja ama jingine ili kuweza kufanikiwa katika kipindi chetu cha MaishaYaUghaibuni. Lakini tunaendelea na stori zetu, tuko na Bwana Tyrese ambapo sehemu tulipoishia. Lakini nimesahau kitu kimoja.
Ndio. Ndio.
Nimesahau kuambia wadau namba yetu ya simu ya kuchangia.
Na namba yetu ya simu ya kuchangia na
Namba yetu ya simu ni 0713212434. Hiyo namba yetu ni ya Tigo ambayo jina litasoma kwa jina la Saif Suleiman, na pia tuna namba yetu ya Voda ambayo inaanza na 0756212435. Hiyo jina litasoma Saif Suleiman, itasoma Saif Hamisi Suleiman. Kwa hizo namba zetu zote unaweza kuchangia chochote kitu, kwa buku, buku mbili, 5,000, 10,000, laki, milioni, whatever, yoyote unaweza kutuchangia mradi kipindi chetu kikaenda pia. Na watu wa pia wa TikTok msisahau kutufollow, account hii ni mpya ya TikTok pia. Na kule kwenye YouTube basi muje mtutembelee kwenye account yetu ya YouTube. Kwa hiyo tuendelee na story yetu pale tulipoishia Bwana Tyrese.
Okay, sasa ndugu mtangazaji, ngoja tuendelee na pale tulipoishia. Basi bwana, umeona pale tulipoishia mzee mwenzangu yule askari baada ya kuja pale mtaani kwangu, si unajua kasachisachi hapo nipo Iblo pale kule juu kule Iblo Sandram kule kuna ile ghorofa tatu hivi na kwa pembeni hapo kama unaenda Park Lane mitaa ya juu Iblo kule. Basi kaja kasachisachi pale, si unajua zile akupata kitu na mimi mwenyewe si unajua zile mazingira lazima niyapigilie mbali, na hapo hapo ninaogopa, unajua nisije nikang'oka na kazi. Yani niko care vibaya, niko careful, si unajua zile. Yani niko careful vibaya mno, kwa sababu najua hapa nikiteleza tu nimeenda jela. Sio umenisoma vizuri? Nimeenda jela yenyewe maisha ni kwa sababu yani askari yule pale aliniambia kabisa, ni wewe sasa hivi tunakupiga life sentence. Sio umenisoma vizuri?
Nimekusoma.
Tunakupiga life sentence kwa sababu kutokana na nini? Kutokana na rekodi zangu mimi zilikuwa sio nzuri nyingi sana za madawa za si unajua zile. Kwa hiyo akaniambia kabisa sasa hivi nakupa warning, badilika. Sijui nini kitu unachokifanya mimi mwenyewe sipendi. Afu wewe kama mwanangu umeona bwana. Na sipendi, yani ina maana kama vile umetoka kwenu Tanzania umekuja kutuulia kizazi chetu. Na ndio maana nyinyi, yani nyinyi watu wachache mnafanya mpaka taifa kwa ujumla lichukiwe Tanzania. Mnaonekana kila Mtanzania anayeingia hapa basi kaja kuuza madawa, kaja kuiba. Sijui umenisoma? Lakini ni baadhi ya Watanzania wachache tu ndio wanaofanya madili hayo, lakini tumeichafua ili taifa zima kwa ujumla. Kwa hiyo acha sasa hivi kinachofuata wewe, yani kitakachokufuata sasa hivi ni life sentence. Yani miaka 100, yani miaka kifungo cha maisha jela.
Kifungo cha maisha.
Kwa hiyo sasa nikawa makini sana, yule askari alipokuja tu mimi mazingira nikawa nimeyapigilia na nini ile kakosa. Anaondoka huko ananiambia kwamba nitarudi. Sijui umenisoma vizuri? Nitarudi. Alipojichenga pale mimi nikakaa nikafikiria sana. Lakini sasa nitafanya nini? Kukanyaga mama watoto hapendi, bi mkubwa hataki, mzee hataki, yani hawakati dau vitu kama vile. Sasa nikawa nafikiria nifanye nini, umeona bwana. Sasa yule mwanangu Rasta kadri akawa anavyozidi kuja kunifundisha sasa, alikuwa ananifundisha kutengeneza zile pipe za kuvutia krista. Zile roli, kule tunaita roll.
Ananifundisha pipe za kuvutia krista huku na mimi mwenyewe sasa nikawa naweza nachukua zile tube light zile naanza kuitengeneza na nini ile napuliza natoboa kitobo hivyo inakuwa hivi. Sasa nikawa nimetengeneza na mimi zikifika 100, 200, yani ndo kazi yangu sasa hivi. Usiku madawa, mchana namwachia mwanangu Uche, muone bwana, kwa sababu ile goli ni la Biko, mshikaji wangu mmoja anaitwa Biko kule juu Sandram la Biko. Sasa mwanangu Uche namwacha golini, afu mimi nakuwa niko juu kule huku nachezesha rada na kile kimtungi cha gesi, naendelea kutengeneza zile pipe zile za kuvutia krista ambao ndio hiyo tiki. Natengeneza huku na rada inacheza huku nacheza naangalia, si unajua zile. Natengeneza sasa. Siku moja vile vibomba nimetimiza kama vibomba 200 vile lori zile. Nimevimeki vimefikia 200. Nikapiga simu huku chini huku Kachaini huku kwa wanangu, kwa watoto wa kibongo bongo hapa Kachaini ni bamba tunakutanaga wabongo Wabongo watupu pale.
Wabongo watupu.
Nilipopiga simu pale, wewe nani hapo yupo maskani bwana, nipe mtu yote ambaye anakaa nje ya mji kidogo, labda Rosebank au Mossel Bay labda au wapi huku Marikana, ambapo kulikuwa na migodi kule wakachoma moto Marikana kule. Kuna bingwa mmoja akawa anatokea mitaa ya Marikana kule, ambao ndio njia unaenda Kulmani afu unaenda Marikana kule. Akaniambia bwana, da kule hizi lori dili sana kule za Krista hizi dili sana, moja kule unaweza kuuza mpaka shilingi 100 rendi lori hii moja. Unaonaje mwanangu, kama unazo nini, njoo tu tunapeleka kule. Nikamwambia sasa paipu 100 kuzibeba ni issue. Kwa mfano jagi linaweza zikajaa hizo krista 100. Nini pipe za krista zile 100, hilo jagi linaweza likajaa, ni nyingi na hazifichiki yani. Umenielewa vizuri? Sio kitu kidogo kusema utaficha labda utie, si unajua zile hakifichiki yani. Ni kitu ambacho nitakiwa ubebe, kwa sababu ukibeba vibaya kinapasuka, vinavunjika. Ni kama mfumo wa glasi yani ya.
Na kaure.
Okay, mwamba akaniambia bwana, kule zinauzwa 100, itakuwaje sasa? Nikamwambia sasa mwanangu, nitaweza kupata mtu wa kuweza kunibebea? Akaniambia sikiliza, hapo cha kufanya nini? Unamtafuta machafuchafu yoyote tu, malunda ndo tunawaita kule. Malunda ndo hawa machafuchafu ambao wana skalo kwenye kubeba kuokota chupa, kuokota maboksi nini. Mtafute malunda, mkabidhi mzigo, afu tembea naye man to man mpaka mnapochukua taxi, unamlipia daladala, yani in short yeye atakubebea mzigo. Ila pale unapomuona anapoingia matatani au anapoingia kwenye matatizo, unamkataa. Sijui umesoma vizuri? Baridi. Nikamwambia basi mwanangu, nitafutie hapo mteja yoyote ambaye unayemwamini muamini. Kweli akamtafuta janki mmoja anaitwa Hussein, ni mbongo mwenzetu na yeye ni Mtanzania mwenzetu, sema yeye yuko hoi tika tika huko, gari limewaka, mixer kokota chupa, mabox nini, vuru vuru. Alafu tunaongea lugha moja na nini, oya mwanangu Hussein, twenzetu mwanangu, kuna mchongo hapa wakwenda huko Malikana huko kupeleka peleka pipe za Krista. Kwa hiyo mimi bei gani utanigea? Mimi nikamwambia bwana, sikiliza, ukizibeba vizuri tukifika salama bila moja kuvunjika au kufanya nini, mimi nitakugea pipe 5 na 300. Pipe 5 mwanangu utanigea. Wakati hapa mjini hapa town ni 50 50. Kwa hiyo 5 wewe kapiga mahesabu pale ni 250. Sio kwa 50 50, 250. Na mimi nimemwambia nitampa 300, akipiga mahesabu pale 550 ata survive kwa siku hata mbili. Yaani ni mavutaji yake haya anamtosha kwa siku mbili na kula na nini na kila kitu, yani hata tu kwa muda wa siku mbili. Akaniambia baridi, lete mzigo nini, kama hivi mimi nabeba. Mimi nikamwambia sasa sikiliza, pandisha juu hivyo huku, ukija nini mimi nitakugea kazi na nini na nauli nitakulipia nini, twenzetu Marekani. Basi yule bingwa akatoka, yule Hussein sasa mteja, si unajua kaja na mloba wake mzee, papa kautia begani ile. Kautia begani ile tata, anakuja. Kuja pale, mimi kule juu tena nikamchezesha. Kana hisi ndio yule mwanangu sasa aliyeniunganisha naye ananiulizia yeye. Bwana vipi hajafika huko yeye? Si yule nani yeye kavaa hivi kavaa hivi. Mwisho wa siku oya kavaa kashika mloba wa rangi ya blue, nimemuona yeye, basi poa. Mimi nikapiga mluzi kwa sababu si nipo juu kule gorofani huku nachezesha rada. Mwanangu Uche yeye yupo chini hapo golini anachalazia yeye. Mama watoto yuko pale mlangoni chini anacheza na simu, kuna yeye yupo rada mzungu. Si unajua? Yaani tukiwa shift yani mchana kwa kikucha yani. Kila mmoja anaenda sekta yake, tunajigawa.
Sekta yake ni mzungu yani.
Kama mzungu anapanda juu gorofani basi anakuwa yuko makini Chezesha rada zote za wazee.
Na kuwachezesha rada.
Kama Uche anaingia kuuza chini ndani, basi Uche sisi tunamlinda yeye wa ndani yani. Lolote linalotokea tunamstua.
Wakati huo Fuso anasubiria kubeba mzigo yani. Si nimekaa kijiweni?
Fuso gari iko kijiweni inasubiri.
Eh.
Gari inasubiri mzigo sasa. Tambua sasa hapo huo mzigo sio wangu unajua.
Mm.
Pale tumeenda kwenye goli la Biko baada ya sisi kupigwa na rumba tena mimi hapo chali.
Mm.
Sina kazi yani. Tukawa tu tunaishi na yani nilikuwa naishi kupitia hela ambazo anatumiwa na baba yake. Sio yeye akipigia simu mzee Canada kule, mzee anamtumia hela.
Mm.
Kwa hiyo sasa mimi ilifikia hatua sasa niko miguu juu, nikawa sasa naishi kupitia chambi za bibi yule pale akitumiwa hela, ndio ile tunanunua banka la chakula, umeona bwana, tunanunua msosi na tunalipa na kodi, maisha yanaendelea hivyo.
Mm. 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 Mm.
Sema sasa muda mwingine sasa bibi sasa tukawa tuna ugomvi yani, ugomvi ukawa unaanza kuja vipi? Hataki mimi nivute, maana hela ikiingia na mimi naye dozi inakuwa kubwa. Sometimes ukiingia kama dola 1000 basi bwana nitaitinganya tinganya naitinganya tinganya, yani utakuta haikai ile dola 1000, yani haimalizi hata miezi 6, haimalizi hata miezi 3.
Yote imeisha.
Dola 1000 tunaikanyaga yote inaisha, si unajua zile muda wote 24 hours mimi nasaga tu, si unajua zile sipi chance, muda wote nasaga, pakti ipo kifuani, unajua zile.
Mm. Mm.
Sasa mama bibi mzungu apendi, ananiambia baby, lini utatimiza ndoto zako ukiwa upo kwenye hali hii eh?
Mm.
Na mara nyingi anakuwa ananiuliza, baby, una ndoto gani? Tell me your dreams. Why you smoke like this, baby? Eh? Why? Why you smoke like this, baby? Eh? And you say you have a dream. How you gonna forward for your dream like this and you already always smoke like this? Yaani utazitimiza vipi ndoto zako ikiwa unavuta kiasi hiki kingi zaidi you lose focus baby eh?
Unavuta kiasi hicho cha yani kingi zaidi.
Umeona bwana? Yaani nikawa navuta sana kiasi kwamba yani da kweli nikawa namuumiza na si apendi mpenzi wangu akawa apendi, lakini sasa mimi natumia ile wanaume. Si unajua hivi na Utanzania, yani tukiachana na Utanzania tu, baba kama baba nikizungumza ndani ya nyumba kauli moja nimesikika.
Mm. Na Utanzania wako ubishi yani.
Siwaga siongeagi mara mbili. Na anajua yule kuna mambo ambayo kweli anakuwa hanipingi, ila kuna ugomvi ambao ndio tunakuwa tunabishana kwenye swala lile la yeye kuniambia mimi niachane na madawa. Sijui umenisoma vizuri?
Nimekusoma vizuri.
Basi ugomvi ule ukawa tunaendelea, lakini ndio hivyo tufanyeje? Na aliyakuwa bibi akawa ananiambia basi achana na biashara hizo, mimi hela nitakayomuomba baba sasa hivi nataka tutafute biashara nyingine yoyote tu tufanye, lakini sio uniambie kwamba tuendelee kuuza madawa, kwa sababu hutolifikiria swala la kuacha kadi kila siku tunayachezea, tunayafunga, tunafanyaje, japokuwa sio yako.
Tunauza.
Sasa hivi tupo kwenye kampuni ya huyo rafiki yako umesema anaitwa Biko, ndio madawa yake tumemaliza booster ile, tunampa mzigo wake, anatuletea kazi yake nyingine.
Pale randi 1000.
Yaani tunauza kwa kupitia jina, na wazee wakija kuunga pale golini, tunawajua wazee hawa wamekuja kuunga kwenye goli la Biko.
Mm.
Sisi tunaenda kama viande tu pale, wauzaji wake vishandu tu chawa, naweza kusema ni chawa wake yule Biko mwanangu.
Mm. Vishandu. Ni kishandu hicho. Mm. Mm. Turudi sasa pale kwa jamaa pale ambao unampiga rada yeye anakuja sana kiroba.
Nampigia sasa mwanangu Lada, anakuja sasa na kiroba kile. Mimi nikampigia uruzi tu pepe pepe, basi kuniona tu yeye akanipa ishara nini, na nikamwambia baridi ingia chini hapo, tunakutana chini hapo. Mimi nashuka sasa kule juu floor ya tatu pale, narudi zangu. Nimerudi nikaingia zangu ndani, nikamweka pale, nikamwambia mwanangu Uche, sikiliza, umeziona zile pale pipe zile pipe for Krista Sasa zile pale zile mwanangu mimi nazipeleka Marikana.
Marekana.
Umeona bwana? Kule mwanangu kaniambia kule moja tu shilingi 100, randi 100. Sijui umenisoma vizuri. Mbebaji nani? Mimi nampa kichaa abebe.
Mm.
Sema umeona bwana, inabidi sasa hapa kama mimi nitaenda naye man to man huyu mpaka nifike za Marikana. Wewe tulia hapa golini, tulia na bibie. Sijui umenisoma vizuri.
Mm.
Sasa namwaga hapo bibie, bibie akawa hataki kubaki. Kwa sababu yule mzungu hataki kubaki kwa sababu anajua safari ya Marikana ni kama vile tunaenda Kulumani, ni mbali nje ya mji kidogo.
Ana wivu. Mm. Mm.
Mwendo hata wa masaa 5 mpaka 6. Kwa hiyo anajua kabisa huyu safari yake hawezi kurudi leo. Sijui umenisoma vizuri.
Mm.
Na hawezi kurudi leo kwa sababu pia ni mbali masaa 5. Kwa hiyo kwenda kurudi ni masaa 10 au masaa 12 hayo.
Mm.
Kwa sababu gari nayo sometimes inachelewa kidogo njiani.
Mm.
Yale matano wewe unaongeza na moja na kwa masaa 6. Kwa hiyo masaa 6 na 6 ni 12 hayo.
Mm.
Hawezi kurudi leo. Na pia kuna muda vile vile wa kusurvive, kutafuta client, kutafuta customer.
Wa hivi vibomba. Sio kama tu anaenda unafika sehemu unabwaga unachukua hela unarudi. Haiko hivyo. Inabidi anaenda kwanza kwanza kutafuta wateja. Na lolote linaweza likatokea kwa sababu hii sio biashara. Bibi anasema hivyo.